Mwanantala Update. Mtazamaji, mnamo Novemba 2019, Rais Magufuli akiwa kwenye ziara yake ya kikazi kwenye halmashauri ya wilaya ya Bukombe aliwaagiza wakurugenzi wote nchini kutokuchukua mikopo kwenye taasisi za kifedha kwa ajili ya kuendesha miradi mbalimbali ya maendeleo ndani ya halmashauri zao na badala yake zitumike fedha za ndani.
Na hii ni kwa wakurugenzi wote Tanzania nzima. Sitaki nione halmashauri yoyote Tanzania itakayokwenda kukopa pesa kwenye mabenki kwa ajili ya mradi wowote katika wilaya zao. Iwe ni marufuku.
Kwenye kutimiza hili, halmashauri ya wilaya ya Kilosa chini ya mkurugenzi wake Asajile Lucas imefanikiwa kutimiza maagizo haya kwa kuendesha miradi mbalimbali ya maendeleo, ikiwa ni pamoja na kuboresha huduma za afya kwa kujenga vituo mbalimbali vya afya, ikiwa ni pamoja na hivi viwili katika kata ya Malolo na hiki cha Mikumi. Baadhi ya majengo ya vituo vya afya yaliyojengwa ni pamoja na majengo mawili ya kisasa kwenye kituo cha afya Mikumi, ambapo Rais Magufuli alitoa kiasi cha shilingi milioni 400 kwa ajili ya ujenzi wa kituo hicho cha afya, na halmashauri ikatoa milioni zipatazo 49 kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa majengo haya. Na hapa makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa Hassan Kambenga akazungumza na Mwanantala Update kwa kina zaidi kuhusu mradi huu.
Hapa tulipo ni eneo la mradi wa ujenzi wa wodi mbili za kisasa katika kituo cha afya Mikumi. Wodi hizi mbili, mradi huu umetekelezwa kwa mapato ya ndani. Jumla ya shilingi milioni 121 zimetumika katika utekelezaji wa mradi huu ambao tumeona hapa sasa. Wodi hizi ni za kisasa, lakini pia humo ndani kila wodi ina uwezo wa kuchukua wagonjwa 21.
Francis Kaunda ni mkuu wa idara ya mipango, takwimu na ufuatiliaji wilaya ya Kilosa, ambaye anakutana na wananchi wa kata ya Malolo kwenye mkutano huu mfupi wa kupokea taarifa za utekelezaji wa miradi hii ya ujenzi wa vituo vya afya kwa kutumia mapato ya ndani ya halmashauri, na anasema.
Huu ni mradi wa ujenzi wa kituo cha afya Malolo. Mradi huu tunategemea uwe na gharama ya shilingi milioni 400 kama ambavyo serikali ya awamu ya tano imekuwa ikitoa shilingi milioni 400 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya ikijumuisha jengo la OPD, jengo la wazazi, chumba cha upasuaji na maabara. Lakini hata hivyo tunategemea pia hapo mbeleni mpango wetu wa halmashauri tujenge pia chumba cha kuhifadhia maiti, tujenge nyumba ya mwalimu. Na kama unavyoona eneo hili liko kavu, lakini pia halmashauri tuna mpango pia wa kuchimba kisima kwa ajili ya kuwa na uhakika wa upatikanaji wa maji katika eneo hili. Na nipende kuwapongeza wananchi na hasa kamati ya ujenzi. Wiki iliyopita nilikuwepo hapa na baadhi ya wataalamu wenzangu. Hali haikuwa hivi na tulitoa maelekezo. Yale maelekezo tuliyotoa wiki iliyopita kwa kweli yamefanyiwa kazi. Naomba niwapongeze sana kwa hilo. Na kama unavyoona sasa hivi mafundi umeme wako huko juu ya dari wanaendelea na kazi. Na kwenye hili wiki iliyopita tuliongeza tena hela ambayo kamati yako iliridhia, tulileta tena milioni 20 kwa ajili ya kuendeleza kazi hizi, na tutaendeleza kuleta hela. Lengo letu kwamba huu mradi uweze kukamilika kwa wakati na uweze kuhudumia wananchi wa Malolo.
Na kwa upande wake makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa ameongeza kuwa jambo hili si jepesi hata kidogo, hivyo ni hatua kubwa kwa kujitolea kwa lengo la kuwaletea maendeleo wananchi katika sekta ya afya, akiweka wazi kwamba halmashauri hiyo tayari imetenga kiasi cha shilingi milioni 50 kwa ajili ya kukamilisha mradi huu.
Ndugu zangu, kazi hii sio nyepesi, eh? Ni kazi ngumu. Tunatambua kwamba tunapoanzisha shughuli za maendeleo zina changamoto nyingi sana, lakini kwa kutambua dhamira tulionayo na hasa adha tuliyokuwa tunaipata ya wananchi wetu kupata huduma za afya, tulikuwa tunazitambua. Hivyo tulipoanzisha hili wazo, wengi tuliungana mkono. Sisi viongozi wa halmashauri, waheshimiwa madiwani, kwa pamoja tuliungana na mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, tukaja tukachimba msingi hapa kama ni sehemu ya shughuli za kujitolea kwa wananchi. Tukafanya kazi hiyo na wenzetu mkatunga mkono, Mpaka tumefikia hatua hii, sio kitu chepesi. Kwa mwaka wa fedha ujao utakaoanzia Julai mosi, tumetenga milioni 50 kwa ajili ya kuendeleza kuchangia nguvu za wananchi. Kwa hiyo kwa kadri tunavyoendelea kupata mapato ya ndani na kushawishi wadau mbalimbali wa maendeleo katika wilaya yetu au nje ya wilaya yetu, tutaendelea kuwasaidia kuhakikisha ujenzi unakamilika na hatimaye lengo la wananchi kupata huduma ya afya katika kituo hiki iweze kupatikana na ikiwezekana kwa wakati.
Mtazamaji, baadhi ya madiwani wa ndani ya wilaya hii ya Kilosa ambao wamefanikiwa kukamilisha kazi hii kubwa wakapata fursa ya kutoa maoni yao.
Kwanza ni hoja ya kupongezwa. Tunawapongeza kwanza wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa kwa mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, kuitikia wito wa ukusanyaji wa mapato ya ndani yaliyotuwezesha katika kipindi hiki kukusanya bilioni nyingi za shilingi, kilichopelekea zaidi ya shilingi bilioni 3 na milioni 130 zimetumika kwenye miradi ya maendeleo. Lakini pili, tunawapongeza wananchi kwa sababu ya kushiriki vyema katika miradi hii ya maendeleo ambayo inatumia nguvu za wananchi na fedha za halmashauri za ndani. Lakini cha tatu ni kuonyesha ule uzalendo wao kwamba sisi wenyewe tunaweza.
Kwanza nataka niseme namshukuru kwanza Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa kazi nzuri ambayo anaifanya, hususan wilaya ya Kilosa. Tumepata mafanikio makubwa sana katika Wizara ya Afya. Mimi nataka niseme kitu kimoja. Kwa mapato yetu ya ndani tumeweza kufanya vitu vikubwa sana. Tumejenga majengo kama haya ambayo mnayaona maeneo mbalimbali kwenye kata ya Malolo, kata ya Mikumi, tumejenga vituo vya afya pamoja na wodi zake. Mimi nataka kusema kitu kimoja. Tumejitahidi kukusanya mapato ya ndani pia na usimamizi wa fedha kupitia mkurugenzi ambaye tumempata. Kwa sababu huko mwanzo mkurugenzi ambaye tulikuwa naye hakuna kitu ambacho tulikuwa tunafanya. Maana sisi kama wanawake, hususan wanawake wa vijijini, walikuwa wanapata tabu sana.
Nipende kupongeza serikali ya Rais John Pombe Magufuli kwa juhudi kubwa za kuhamasisha kuwa na vituo vya afya, lakini vile vile niwapongeze halmashauri ya wilaya ya Kilosa kwa kusapoti juhudi hizo. Kwa mfano hapa Malolo leo tumetembelea, hizi ni nguvu za wananchi na halmashauri ya wilaya ya Kilosa pamoja na wadau mbalimbali wameweza kujenga majengo ambayo yameshagharimu karibu milioni 300 na kitu. Lakini kwa upande wa elimu pia tuna juhudi kubwa, tumeweza kumaliza maboma ambayo mengi yalikuwa ni maboma, lakini sasa hivi yameshakamilika, na endapo ugonjwa huu utakuwa umepungua na rais akatoa maamuzi ya kufungua, basi yale yatakuwa tayari.
Kwanza niseme ni mafanikio makubwa. Kituo cha kwanza fedha kutoka serikali kuu shilingi milioni 400 tulikijenga pamoja na nguvu za wananchi, lakini pia tumejenga wodi mbili kwa mapato yetu ya halmashauri ya wilaya, mapato yetu ya ndani. Ni kituo kizuri na ni msaada mkubwa kwa wananchi wa Mikumi na maeneo yote yanayozunguka kata ya Mikumi.
Mtazamaji, Mwanantala Update ikazungumza na baadhi ya wananchi wa kata hii ya Malolo kutaka kufahamu hatua hii ya viongozi wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa kufanikiwa kutumia fedha za ndani kujenga vituo vya afya wanaichukuliaje?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kupata hiki kituo cha afya, kwa sababu kitatukomboa sisi wakina mama kutoka tulivyokuwa tunaenda kujifungua mbali, saizi tunakuwa tupo karibu. Kwa kweli tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hiki kituo cha afya kuwa karibu.
Tulikuwa na tabu nyingi sana sana za kusafiri kwenda mbali, Iringa, Mikumi, zeni mpaka Morogoro kutafuta tiba, lakini kwa sasa kwa juhudi hizi za Mheshimiwa Rais, wakuu wa wilaya na wakurugenzi na wananchi kwa ujumla, tumeungana kwa pamoja kujenga kituo hiki cha afya hapa kwetu Malolo. Kwa tunaamini kwa sasa gharama kwetu zitakuwa zimepungua sana, kwa sababu huduma tutapata hapa hapa. Kwa kipekee, kwa niaba ya wananchi tuwashukuru sana sana viongozi akiwemo Rais wetu Pombe Magufuli kwa juhudi zake kubwa anazoonyesha kwa ajili ya kusaidia wananchi kwa huduma za jamii.
Hakika hii ni hatua muhimu kwa halmashauri ya Kilosa kwenye kuwaletea wananchi wake huduma nzuri za afya. Hii ni kazi nzuri ambayo inafanywa na halmashauri ya wilaya ya Kilosa, na nyuma yangu ni mradi wa ujenzi wa kituo cha afya ambao hadi utakapokamilika utagharimu shilingi milioni 490 za Kitanzania. Ni kazi nzuri ambayo inafanywa na halmashauri ya wilaya ya Kilosa kwenye suala zima la kuwaletea wananchi wa hapa Maendeleo. Riziki Lupatu, Mwanantala Update, Malolo, Kilosa.
Mwanantala Update.